Dada, mimi naona sidhani kama kuna kitu cha kuendelea kuongea hapa. Tumeshabaini mchawi aliyemuua kaka yetu, shemeji ni mchawi.
Na nikukumbushe kitu kimoja shemeji. Maana tayari wewe umeshafanya kitu unachokiona kina faida kwa upande wako. Sasa hatutaki hiki kitu kirudie. Naomba ukusanye kila kilichocho cha kwako, toka.
Lakini shemeji,
Hakuna cha shemeji. Unajua mnazidi kutupukutisha, yani mnatuweka chini kila siku. Sasa hivi wenye mvi wote wameisha. Amebaki baba mkubwa na yeye mmalizie sasa ili tubaki lika moja.
Shemeji, wewe ni mwanga. Maana ulichokifanya kwa faida yako wewe kwetu sisi ni hasara. Kwa hiyo chukua kile kilichoko cha kwako, toka. Na usisahau matunguli yako ujue.
Na aondoke, hatumtaki hapa.
Mama.
Mama nini? Ba mkubwa ndio tu tunaye.
Kusanya hawa watoto, toka. Wewe.
Sasa nisikilizeni. Hapa tumeshaumia, tumetosha. Tunachotaka sasa hivi hapa ni nyie kuondoka hapa, huu mji muumua, yaani muuache. Hakuna chochote mnachodai hapa. Hizi ni mali za kaka yetu.
Angalia kama hiki kinanyoa tu akieleweki. Sikiliza niwaambieni.
Mnabembeleza nini si waondoke basi?
Amkeni kuanzia sasa hivi mkusanye kile kitu. Tembea. Kwenda. Ujinga ujinga tumnalia kinafiki kinafiki hapa. Mmeshamaliza mambo yenu. Tena mkumbuke na matunguli mbebe muondoke nayo wajinga shenzi moja.
Eti mnajidai sasa ndio mlikuwa mnampenda.
Acheni kutupigia kelele. Mnyanyuke hapa mtoke bana.
Wewe.
Hebu mnyanyuke muondoke. Ah, mwe kitu gani hapa?
Ondoka, nyanyuka, nyanyuka ondoke. Nenda.
Mi nimechoka, siendi tena.
Edina mwanangu, mimi mwenyewe sijui hata tunaelekea wapi.
Sasa unavyolalamika wategemea sasa tutafanyaje? Wote tujue tunakoenda. Sawa? Hapa ni kuvumiliana, tujue tunafanyaje. Mama, mimi na hela kidogo hapa, no, naona tukatafute tu chumba tujihifadhi kwa hizi siku mbili tatu, tuone tunafanyaje.
Sawa Subira, ila mimi ninaumwa sana, nasikia kifua changu kubana, hata kupumua ninashindwa.
Mama, mimi naomba tujikaze angalau tufike hata barabarani. Maana mimi mwenyewe nasikia kiu sana kimenibana.
Sawa Sudi. Edina,
Hamna kaka, mi nimechoka, siendi tena.
amka mwanangu, ujikaze. Sawa mama.
Tutaishi haya maisha mpaka lini? Tulikuwa tunakula vizuri, sasa hivi hatuli vizuri. Nguo zenyewe tulizotoka nazo ndio hizi hizi.
Hey, Dina. Sasa hapo unamlaumu mama au mama ni mgonjwa? Sisi tu kama sisi tumependa kuja kukaa hivi, hamna. Ni changamoto za maisha, na kama Mungu ametupangia sisi tuishi hivi.
Mama, unaendeleaje mama? Usijali, Mungu atakusaidia mama yangu. Dada, mimi ngoja nikatafute kibarua. Kama unavyojua hali yetu, na humu ndani hamna kitu chochote. Mimi naomba niwaache.
Haya.
Mimi nahisi umezunguka umeliona shamba.
Ndio. Kwa jinsi tulivyozunguka siwezi nikahitaji tena tuendelee kuzunguka. Tuongozane twende nyumbani mkachukue kilicho chenu.
Mimi ninaona sidhani kama tunaweza tukawa na ubishi, maana shida tupate hela. Ila sasa kuna kitu kimoja nataka nikuombe. Usimwambie dada kuwa umetupatia yani tumekubaliana shilingi ngapi. Tupige 5. Wakikuuliza mwambie 20. Sawa? Zile 5 weka pembeni.
Oh, yani mnataka mpite cha juu.
Maji mzee. Afu una akili kweli? Ya kitimoto hiyo.
Basi
Hiyo ni ya kitimoto.
Anaweza akaja kukuuliza.
Mimi aendapo ataniuliza mtu yoyote nitamrudisha kwenu. Nitamwambia bana, ndugu zako tumemalizana.
Tung'ang'ane huko alafu twende pasu kwa pasu. Hiyo imeisha hivi.
Hapa si yani haya matawi tunayataka. Maana kama mimi hapa nina uchu kweli kweli tangie make hiyo. Nimekunywa pombe mpaka sasa hivi sijanywa.
Lakini nina swali moja. Kule kwenye mabati kule apata kuja kuleta shida kule.
Babu. Hakuna changamoto. Wewe siku ambayo utakuja na mwenyekiti tutamaliza, tutaweka mipaka.
Yaani shamba letu ni kubwa. Tena ni kubwa. Maana linatoka hapa hadi kule.
Unajua milioni 25 sio milioni 2.
Au usiwe na wasiwasi bana.
Mimi niliagizwa na mzee nije nione eneo, nione shamba jinsi lilivyo kubwa wake, na nimeliona nimeridhika. Hapa kilichopo ni kuongozana mkabebe pesa.
Haya sawa.
Subiri. Sasa kuna jambo bwana. Kuna mama hivi yuko pale nyumbani kwenye nyumba zile za tope tope hivi. Yule mama ni mwanga, atoke. Nenda mfukuze kwenye nyumba zenu pale.
Mama yupi?
Yule shemeji yetu sasa amepanga hapo kwenu kwenye vile vijumba vya tope tope vile.
Kule tulikwama.
Mwanga yule.
Sasa iko hivi sawa. Unajua yule mama ni mwanga, haumjui. Sababu ya sisi kumfukuza pale ni mchawi kinoma. Sasa endapo kama atawageukia huku baba, ni bora hata unaweza ukachukua maamuzi bila hata kumshirikisha baba yako, kwa sababu utakuwa umesaidia familia.
Wewe fukuza.
Na mzee akiniuliza nitamjibu nini?
Mzee akikuuliza si unamwambia ni mwanga yule. Ana matungulia kila kona, huku kushoto kulia.
Anajulikana bana, ni mchawi. Kwa nini amefukuzwa kwake?
Basi sawa, haina shida. Nitalifanyia kazi, nitawapa majibu.
Subira mwanangu.
Mama.
Nimeshindwa kabisa kupambana.
Usiseme hivyo mama.
Nahisi siwezi tena kupona kabisa. Kuomba mwanangu, uangalie ndugu zako. Ndicho kitu nachokuachia hicho, watunze,
Mama utapona mama.
wajali. Vile vile usiache kwenda kuangalia kiwanja ambacho aliacha baba yenu, kwani hicho ndicho kitu kitakachowasaidia. Sawa mama.